Sijajua Biblia wewe unaisomaje. Mimi kuna wakati nilikuwa nasoma kwa kujua ahadi za Mungu. Kujua ahadi za Mungu. Yaani nasoma nijue ahadi za Mungu. Hata wewe soma hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma Biblia hii neno kwa neno nikamaliza ndani ya miezi 8. Nikakaa mwaka mmoja na nusu tena nikaanza kusoma neno kwa neno nikamaliza ndani ya mwaka. Baada ya hapo huwa naangalia kile Mungu anasema na mimi. Kuna wakati nilikuwa nasoma Yeremia, kitabu cha Yeremia, yani nasoma narudia, nikajifunza vitu vingi sana. Ghafla msukumo wangu wa Efeso naisoma nairudia, baada hapo Waebrania, baada hapo Isaya. Sasa sijui kanuni yako, lakini ndani ya hili neno hili kuna ahadi za Mungu. Hizo ahadi za Mungu hajawaandikia wanyama, hajawaandikia si akina nani, amekuandikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hili neno ni kwa ajili yako. Hili neno ni kwa ajili yako. Sasa kama unapitia mazingira magumu, tafuta ahadi za Mungu ndani ya neno. Tafuta ahadi za Mungu. Hebu zitafute ahadi za Mungu ndani ya neno lake. Halafu zihitaji hizo kwa maombi. Inawezekana kuna mtu anakushusha, kuna mtu anakukatisha tamaa. Naomba nikwambie, iko siku Mungu atakutendea kile ambacho ulikiona kwenye neno na ukamwambia Mungu nakuhitaji kwa hiki. Kama uzijui ahadi za Mungu, anza hata kuuliza leo kwamba ahadi za Mungu labda kuhusu kupata kazi ni zipi? Ahadi za Mungu kuhusu kazi. Aha, Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Ahadi za Mungu kuhusu kupona, mbona naumwaumwa? Aha, Mungu anasema nitakuondolea magonjwa yote na madhaifu yote. Kwa ahadi hizo ni za Mungu kwa ajili yako. Hebu zihitaji kwamba Mungu ulisema unaweza kuondoa magonjwa yote na madhaifu yote. Naomba uniponye. Naomba uniponye, kwa sababu neno lako linathibitisha wewe hubahatishi, unaondoa magonjwa yote na madhaifu yote. Hitaji hizo zitakusaidia. Sasa ukisoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza na mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Neno la Mungu linasema ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio. Yaani kama Mungu amesema na wewe labda kwa neno lake, au amesema na wewe kwa ndoto, au amesema na wewe kwa maono, kama ni yeye aliyeziumba mbingu na dunia amesema, neno la Mungu linasema ahadi zake ni ndio. Ahadi zake ni kweli. Ahadi zake ni amini. Yaani itakuwa, yani maana neno amini unajua maana yake? Kwa nini Yesu alikuwa anasema amini amini nawaambia? Neno amini unajua maana yake? Maana yake itakuwa hivyo hivyo kama ninavyosema. Anaposema amini amini nawaambia, si ndio maneno ambayo Yesu anatumia sana? Maana yake ni hakika, ni hakika kile ninachosema. Kwa hiyo ahadi za Mungu huwa zinatimia. Sasa tafuta ahadi za Mungu. Uko kwenye wakati mgumu. Wengi wanaishia kulia, kuomba ushauri kwa watu ambao wanawatoa kwenye kusudi. Amekutenda hivyo na wewe mtende. Amekufanyia hivyo, haina shida, na wewe zusha uongo. Yaani unatenda dhambi juu ya dhambi. Sasa uko kwenye wakati mgumu, ufanyeje? Hebu tafuta ahadi za Mungu kwenye neno lake. Biblia inasema ahadi za Mungu zilizo katika yeye ni ndio, na hizo ni kweli na ni amina. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, isemeshe nafsi yako. Hii ni kanuni nyingine. Kama uko kwenye wakati mgumu sana na hakuna wa kukutia moyo, isemeshe nafsi yako. Isemeshe nafsi yako. Isemeshe nafsi yako. Angalia Zaburi 103 mstari wa 2 hadi wa 6. Zaburi 103 na ule mstari wa 2 hadi wa 6. Zaburi 103 mstari wa 2 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji na fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Neno la Mungu linasema huyu alikuwa anaiambia nafsi yake.
Nafsi yangu muhimidi Bwana. Unaijua hiyo kanuni hiyo? Sasa hiyo kanuni wewe ndio itumie sana kwenye maisha yako. Huyu alikuwa anaisemesha nafsi yake, anasema e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe naomba nikwambie neno hili. Ukiwa kwenye mazingira magumu ya namna yote, isemeshe nafsi yako. Nafsi yako ndo wewe. Mwanadamu ni roho anayeishi katika mwili na nafsi. Kwa kuisemesha nafsi yako, maana yake unajisemesha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama unaitwa labda Onesimo, wewe mwenyewe sema Onesimo, utatoka, utapona. Huongei na mtu, unaongea na nafsi yako kwamba vumilia kidogo, vumilia kidogo, Mungu atatenda. Pita, vumilia kidogo. Haijalishi wanasema, haijalishi wanazusha, wanakusingizia, pita, vumilia kidogo. Yaani wewe mwenyewe unajiongeresha. Hiyo ndio inaitwa kuisemesha nafsi. Isemeshe nafsi yako. Unaweza ukaa kwenye mazingira magumu kalia sana, bado hujapunguza kitu. Kwenye mazingira magumu kasema ngoja nishindane sasa. Kumbe ananizushia hivi, ameeneza kwa kanisa jambo baya, sasa ngoja na mimi nianze moja. Ngoja na mimi nimzushie, ngoja niseme mabaya. Unaamua kukosea zaidi. Kwa sababu gani? Utazusha, utasema kitu ambacho hata ukijui. Wewe jifunze kuisemesha nafsi yako. Biblia inasema, e nafsi yangu, hebu muhimidi Bwana. Ni mtu anazungumza na nini? Na nafsi yake. Hiyo kanuni iweke kwenye maisha yako kwamba e nafsi yangu, haijalishi wakati huu kweli uko mnyonge, kweli wakati huu wanakuona wewe haufai, kweli wakati huu wanakuona wewe ni takataka kabisa, lakini e nafsi yangu, jipe moyo, tutavuka, tutafika tunakotaka tufike. Mungu atatenda wala hataacha. Isemeshe nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu walionielewa wanyoshe mikono. Nasukumwa, kuna mtu anapitia mazingira, mbarikiwe sana. Kuna mtu nasukumwa anapitia mazingira magumu sana. Hebu kuanzia leo isemeshe nafsi yako. Kuisemesha nafsi yako utakuwa unafuta hata laana za vinywa vya watu. Wanasema akome, wewe unasema nafsi yangu, wewe utaendelea mbele, wewe utafanikiwa. Nafsi yangu, jitaje jina, unaitwa nani? Wewe tamka jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamka jina lako kwamba pita, vumilia kidogo, kesho yako haitakuwa tofauti na leo. Ni kweli pita leo wanakudharau, lakini pita, jitie moyo, kuna kesho nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitamkie, iambie nafsi yako kwamba unajua inawezekana anayekunyanyasa huyu ni tajiri. Anataka kunyang'anye mke, akunyang'anye kiwanja, akunyang'anye eneo lako. Jitamkie kwamba pita, kuna kesho. Tajiri wa leo anaweza kuwa ndo maskini kesho vile vile. Halafu huyo maskini sana kama ulivyo wewe leo, unaweza kuwa ndo tajiri wa kesho. Jitamkie mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kwenye mazingira magumu, hakuna kukutia moyo. Uko kwenye mazingira magumu, hakuna kukutia moyo. Piga picha mfano, ndugu alikuwa gerezani. Gerezani sasa hamna hata mahubiri. Nitoe mfano sasa. Uko kwenye mazingira magumu, jitie moyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana watu wanakuchukia, watu wanakusema vibaya. Umejitahidi, umeenda kusuka vizuri wiki hii kwamba kanisani naenda vizuri, alafu hata yani kasuka vibaya kama nguruwe. Wanakusema vibaya, unaumia. Unasema angalau ngoja niweka nguo kapi, umevaa nguo mpya, anasema yani hata hajui atakuchagua huyu sijui wa wapi. Yaani watu hawaioni thamani yako kabisa. Inawezekana unafanya kazi ya Mungu nzuri na ndo maneno yanazidi sana, watu wanakuzushia, watu wanakusema mabaya, hawaioni thamani yako. Sasa wewe, Biblia inasema nafsi yangu, maana yake itamkie nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Itamkie nafsi yako. Jambo la ngapi hilo? La tatu. La nne, tafuta nguvu za Mungu. Jambo la nne, wakati huo uko kwenye wakati mgumu, jambo la kwanza shetani anacheza nalo ni kukuondolea nguvu ya Mungu. Unajiona kama makapi, unajiona unatembea kama unapepesuka, una maumivu, huna hata wa kumweleza, kwa sababu walio wengi hata ukiwaeleza ndo hao hao wanakuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba fulani bana ana mgogoro kwenye ndoa yake, unayemweleza akimpelekea rafiki yake anabadilisha. Fulani amechezea ndoa, ndoa hiyo imempata. Anakupa na andiko, mwanamke si mpumbavu, anavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Ameivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kumbe wewe ulimshirikisha kwa mema, angalau akubebe kwenye maombi. Anaamua kuongeza na andiko. Hiyo taarifa ikifika kwa watu sita, wote wanajua neno moja tu, fulani mjinga sana. Yaani fulani ameharibu ndoa yake.
Ameharibu ndoa yake. Wewe ulimwambia mtu ili akusaidie maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kuwashirikisha watu, hata watu wa kuwashirikisha wakati huo lazima uchunguze sana. Si mambo yote uambie watu wote. Kuna wengine ukiwaambia ni faida kwao, faida kwa ajili ya kuleta nini? Hasara kwako. Unamwambia mtu inakuwa faida kwake kwamba nimepata mtaji leo. Yaani atatembea mpaka ndala itachanika, anaenda kumtafuta shosti, kumtafuta sui nani, ampelekee huo ubuyu mpya, umbea mpya. Akamwambia unajua nini? Fulani kaja mwenyewe, kawa mpole siku hizi, kiburi hamna. Kumbe wala kiburi huna. Wewe uko kawaida tu. Anaamua kuamua kuzusha maneno, anakuza maneno. Ndugu yangu, hebu anza kuisemesha nafsi yako kwamba si ninaumwa, nitapona kwa jina la Yesu. Mwambie nafsi yangu, maana yake jina lako jitaje. Unaitwa Eriki, sema Eriki, utapona bana. Eriki, na kwenye hili utatoka. Jitaje kwa jina. Uwe kama yule ambaye alikuwa anaisemesha nafsi yake kwamba nafsi yangu, wewe muhimidi tu Mungu. Unajua maneno aliyojiongelesha pale? Akasema mengine kwamba hata ujana wako utarejeshwa, hata uzee wako utarejeshwa, hata uzima moyoni mwako utarejeshwa. Yaani anajitamkia maneno mazuri. Hebu jifunze kwa ajili ya kutoka kwa huyu mtu ambaye anasema nafsi yangu muhimidi Bwana. Nafsi yangu usisahau fadhili za Mungu. Mungu atakusamehe maovu yako. Hapo anasemaje? Mungu atakuponya magonjwa yako yote. Inawezekana alikuwa anaumwa, lakini anazungumza na nafsi, Mungu atakuponya magonjwa yako yote. Hebu na wewe uwe wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba ngapi hiyo? Namba 4 inasema tafuta nguvu za Mungu kwa wakati huo. Wakati wa magumu nguvu zake ni chache. Hiyo ni Mithali 24 mstari wa 10. Anezimia. Yaani wakati wa katabu kidogo unazimia, maana yake unarudi nyuma. Kiroho unahesabika wewe nguvu zako ni chache. Kwamba kapata kajaribu kadogo tu haeleweki siku hizi. Hata kanisani haji. Analisema vibaya kanisa. Kumbe ana anapitia jaribu mwenyewe alafu kesi anamisha kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema katika Mithali 24:10, ukizimia siku ya tabu nguvu zako ni chache. Sasa nguvu zako zisiwe chache. Kwani ili nguvu zisiwe chache, tafuta nguvu za Mungu. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Yaani msimtake Mungu tu, mzitake na nguvu zake. Nguvu za Mungu hata kama unapitia mazingira magumu haitakuasili. Hebu angalia Nyakati wa Kwanza 16. Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 11 hadi wa 12. Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11 hadi wa 12, neno la Mungu linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Ili uzitafute nguvu za Mungu, kumbuka yale ambayo Mungu aliyafanya. Kuna siku ulikuwa kwenye wakati mgumu ukamwomba Mungu akuponya akakuponya. Hebu kumbuka basi na hilo. Walio wengi huwa hawakumbuki. Wengi sana nalalamika tu. Mimi nimeshakutana watu wengi sana, mimi Mungu anipendi. Nikasema usije ukasema hilo neno tena. Mimi Mungu anipendi, fulani kamtendea mimi bado. Huwezi jua umevaa kiatu namba ngapi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujua umevaa kiatu namba ngapi. Kuna mwingine inawezekana Mungu anamfanikisha mapema kwa sababu hata miaka yake labda ya kuishi ni 50, halafu wewe unatakiwa ufike mpaka 90. Hayo kama uyajui anza kuweka kichwani. Ndio maana Biblia inasema hivi, usifurahi mtu mwovu anapofanikiwa. Kuna mwingine anaweza akafanikiwa katika eneo lile lile ambalo wewe umefeli. Wala usije ukaanza kulalamika kwa sababu huwezi jua umevaa kiatu namba ngapi. Inawezekana yule kavaa namba 5 alafu wewe umevaa namba 10. Sijui kama mnanielewa hiyo lugha nayoitumia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwezi kujua umevaa kiatu namba ngapi. Ili yani Mungu anataka kulingana na saizi ya kiatu chako lazima uyapitie hayo, kwa sababu kule mbele kuna utukufu. Kule mbele kuna mambo makubwa zaidi. Wala usiseme mimi tu ndo napitia majaribu, mimi tu. Huwezi jua umevaa kiatu namba ngapi. Inawezekana unayejilinganisha naye kavaa namba 3, yani kiatu chake namba 3. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafuta nguvu za Mungu. Neno la Mungu linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Zikumbukeni, kumbukeni kile ambacho alikifanya. Hebu kumbuka basi hata yale ambayo Mungu alikutendea. Unapitia wakati mgumu hata ukumbuke yale ambayo Mungu alikutendea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Namalizia kabisa namba 6. Namba 5, epuka kulalamika au kunung'unika au kujitamkia mabaya. Kwa anayeandika andika hivi: epuka kulalamika, epuka kunung'unika, epuka kujitamkia mabaya, na epuka kujilinganisha na watu ambao wakati huo hawajaribiwi kama wewe. Epuka kulalamika, epuka kunung'unika, epuka kujitamkia mabaya, na epuka kujilinganisha na watu ambao wakati huo hawapitii kwenye wakati mgumu kama wewe. Hapo ndo wengi sana huwa wanakosea. Mbona fulani hivi, mbona fulani hivi, kwa nini isiwe mimi? Maana yake una wivu na fulani. Sasa Mungu anaweza akaanza kushughulika kwanza na huo wivu. Yaani baada ya kukupa hitaji lako anataka ashughulike kwanza na huo wivu sasa. Sasa epuka kulalamika kwamba kwa nini nasemwa mimi tu? Kwa mimi tu ndo napitia kwenye wakati mgumu. Kwa nini kila jambo likitokea ni fulani tu huyo, kumbe sio yeye? Kwa nini basi hayo mambo yanatokea? Epuka kulalamika. Na wakati wa magumu shetani ambacho anakifanya anakupa hasira, unajitamkia mabaya. Unajitamkia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ndugu mmoja alinipigia simu nimwombee. Wakati naanza kuomba naambiwa acha, kwamba niache kumwombea. Nikasikia sauti nikajikuta yani nifanyeje sasa? Ameniambia hitaji lake, nimemuelewa. Hitaji lake anasema nataka niingie kwenye ndoa. Naambia una miaka mingapi? 42. Ile naanza kuomba naambiwa acha. Maana yake ninachokifanya mimi sikijui au nakosea. Nikamwambia au kuna tatizo? Akasema kwa kweli kuna jambo ni siri yangu tu. Kuna mtu nimewahi kuwa naye kwenye mahusiano akanitenda mabaya, nikaapa nikasema mimi sitaki mwanaume na sitakuja kuingia kwenye ndoa. Kumbe alijifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mko hapa kuna changamoto fulani, kumbe ulijifunga mwenyewe. Mithali 6 mstari wa 2 nasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya mdomo wako. Umekamatwa, yaani maneno yana tabia ya kukamata. Ndio maana Yesu alisema katika andiko fulani kitabu cha Yohana nadhani 6:63 kwamba maneno ni roho. Ndio Yesu alivyosema. Roho maana yake ni kitu chenye uhai kisichoonekana. Kwa kama ulijifunga kwa maneno yako, mfano huyu mimi ameniambia anahitaji kuingia kwenye ndoa, nikasema jambo jema sana. Tena Mungu anatamani sana. Mungu anatamani watu waingie kwenye ndoa. Hivyo tu naomba nikuombee. Naambiwa acha. Kwa nini naambiwa acha? Hata sijui. Ikabidi nimuulize, kumbe alijifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vijana ndio mnatakiwa kuwa makini sana. Yuko mtu mmoja pia alikuwa kwenye uchumba na kijana mmoja. Akiwa kwenye uchumba katika mahusiano yao ya dhambi yale ya kishetani, wakajikuta mpaka wanachanjana chale, eti tunachanganya damu, yaani wewe hutaenda kwa mwingine. Yaani wakafanyana viapo mpaka agano la damu. Unajua ubaya wa agano la damu? Kama kuna maagano mabaya ni pamoja na agano la damu au la fedha. Sasa huyu amejifunga agano na kakijana. Wameishi kidogo, kakijana kakachungulia macho, si kakaona wapi, kakaenda huko. Kakamuona mwingine, kakaenda kule na kakaoa. Sasa binti kila akiomba kuingia kwenye ndoa anajiona anafunga ndoa na yule kaka. Tafasiri yake akawa haijui, yani akili zake inafika hatua zinasema labda atakufa yule mwanamke ili aende pale. Kumbe hajui anafunuliwa, si anaomba kwa habari ya kupata mwenzi. Kumbe aliyewazuia ni huyu kaka. Kwa nini? Kwa kile kiapo, kwa yale maneno. Kwa anatamani afanyeje? Aking'ang'ana sana kwenye maombi ya kufunga siku tatu singapi, Mungu sema na mimi, anaota akifunga ndoa na yule kaka. Kumbe manake huyo kaka ndo amemfunga agano, anamzuia kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilipovunjika lile agano, baadaye anambia mtumishi, namshukuru Mungu nimepata mchumba. Lakini baada ya agano kuvunjika. Sasa wakati wa magumu ndio watu wa wanakosea. Kama misali nasema mtu anaweza akashikwa kwa maneno ya kinywa chake. Uko kwenye wakati mgumu unajitamkia maneno mabaya. Unajilani mwenyewe. Ni heri nisingezaliwa. Kama kufa na nife. Unashangaa unapata homa, homa yako inakuwa ya tofauti. Kumbe kuna karoho kama mauti kanafuatilia kwa sababu unataka ufe. Yaani ni homa lakini homa yako ya tofauti. Kumbe ndani kuna roho ya mauti. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe unasema ngoja tu nife, mimi tu nife. Unaweza ukafa kweli. Sasa wakati wa magumu usijitamkie maneno mabaya.
Epuka sana kujitamkia maneno mabaya. Epuka sana kunung'unika. Epuka sana kuanza kujilinganisha na wale ambao wakati huo wao hawapitii kwenye jaribu kama la kwako. Inawezekana walishapitia majaribu au watapitia baadaye, lakini wakati huu ni zamu yako, usijilinganishe pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijilinganishe na watu ambao hawako kwenye jaribu kama la kwako kwa wakati huo. Nimesema Mithali 6:2 naisoma tu, halafu nasoma na Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Mithali sura ile ya 6 na ule mstari wa 2. Mithali 6 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Unaweza ukakamatwa kwa maneno uliyojitamkia. Kama ulitamkia watoto wako, unaweza ukakamatwa kwa maneno. Kwamba huko mimba unasema nimeteseka sana, huyu mtoto nitamuita masikitiko, tamuita tabu. Hamna watu hao wanadhani huyu mtoto tu inabidi nimuite jina lake Masumbuko. Hawapo hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikaanza kuwaza, mbona kwa waheshimiwa mawaziri si kusikia mtu anaitwa Tabu, Masikitiko, Masumbuko au majina yamewakamata watu. Sasa wewe umeitwa Tabu, utakuwaje waziri? Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kuwaza, mbona hao waheshimiwa hamna mwenye jina linaloanza kwamba mtu anaitwa Masikitiko. Yaani maana yake awe anasikitika tu maisha yake yote. Yaani masikitiko lazima awe anasikitika maisha yake yote. Anasikitika nini sasa? Maana yake lazima yatokee mabaya atakayomfanya asikitike. Kwa sababu gani? Anaitwa masikitiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usijitamkie maneno mabaya. Ndio maana Biblia inasema umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Tumalizie sasa na hii ambayo nimeisema, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Mungu linasema hivi: wala tusimjaribu Bwana Mungu kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mhalabu. Wana wa Israeli walilalamika, walinung'unika, yaliyowapata wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kuna mahali walipolalamika Mungu akatuma nyoka wa shaba, akatuma nyoka wakawaua. Kwa malalamiko yanaweza kaongeza tatizo. Usilalamike. Na wengi kwa nini wanalalamika? Wanajilinganisha na wale ambao wakati huo hawajaribiwi. Isa hayuko kwenye jaribu la ugonjwa kama la kwako wakati huu. Kwa nini uanze kujilinganisha na Isa wakati huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyo rafiki yako wakati huu kwake ni shangwe, wala hajawahi kushinda njaa hata siku moja. Halafu wewe imetokea hujala kabisa. Kwa nini uanze kujilinganisha na huyo mtu? Sasa kujilinganisha kule kutakusababisha unungunike, ulalamike. Halafu sasa wakati huo atakianza kukuadhibu, wala sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Sasa kwa nini ufikie huko? Hebu jinenee mema. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndo mambo ambayo nilitamani kusema kwa mtu yule ambaye anapitia mazingira magumu na hana wa kumtia moyo. Inawezekana unatamani wazee wa kanisa wakutembelee kabisa. Yaani kwa hali hii kweli hata wazee siwaoni. Wana majukumu yao nao wamebanwa na wao ni wanadamu. Kama kuna mtu ana jambo analohitaji lolote la kila namna, sijui kama anapitia mazingira magumu au hapitii mazingira magumu, ila ana jambo anamhitaji Mungu kwa hilo, na kukaribisha hapa mbele. Mungu,
Siku zote za maisha kweli natamani,
natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Hakuna aliye kama wewe mahali kokote. Namleta mtumishi wako huyu mbele zako, e Mungu wa utukufu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana, unalijua hitaji la moyo wake. Kila kalenda ya kichawi naifuta kwa jina la Yesu. Kila matukio yaliyopangwa kwenye ulimwengu wa roho kumpata yeye ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia damu ya Yesu ya agano jipya ndani yake. Bwana Yesu kamtetee, kampe neema na uzima. Bwana Yesu pigana nao wanaopigana naye kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu pigana nao wanaoshindana naye kwenye ulimwengu wa roho. Ninafuta kila kusudi la adui shetani kwa jina la Yesu. Ninambariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu kutana naye kwenye hitaji lake. Ninambariki kwa jina la Yesu. Huu mwaka ukawe ni mwaka wa kwake kwa baraka zako. Huu mwaka ukawe ni mwaka wa kwake kwa ushindi wake, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, usimpungukie, kampe neema na uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamleta mtumishi wako huyu mbele zako, e Bwana Mungu Baba, ninamwombea katika hitaji lake. Neema yako Mungu wangu ikamguse kwa jina la Yesu. Kila hila ya shetani ikatoweke kwa jina la Yesu. Kila mipango ya adui shetani ikatoweke kwa jina la Yesu. Ninambariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Baba, kamtetee, kampe neema na uzima, e Bwana. Nguvu zako zikamfunike katika jina la Yesu. Baba, tokea, Baba, tokea kwenye hitaji lake, hitaji la moyo wake, na kafanikiwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, kamtendee na kumbariki kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, namleta mtumishi wako huyu mbele zako, e Bwana. Ninamwombea neema na uzima katika jina la Yesu. Ninamwombea ushindi wa kimbingu katika jina la Yesu. Baba, pigana nao wanaopigana naye kwenye ulimwengu wa roho, kampe maisha marefu, kamlinde e Bwana. Ninambariki katika jina la Yesu. Katika mahitaji yake akapokea kwa jina la Yesu. Neema yako e Bwana ikambatane naye, nguvu zako Mungu zikambatane naye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, kamtetee, kamtimizie hitaji la moyo wake. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, niko mbele zako Baba nikiomba kwa ajili ya mtumishi wako huyu Yesu Mwokozi mtenda maajabu. Ninamwombea maisha marefu, ninamwombea ulinzi wako, ninamwombea uzima, ninamwombea kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna hila ya shetani kokote mahali kokote, ninaifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Ninamwombea uzima, ninamwombea neema, ninamwombea kufunguliwa. Kila hila ya shetani asili ikapake kwa jina la Yesu. Baba, kamlinde, kamtetee, funua kusudi lako kwenye maisha yake, kampe maisha marefu, kamlinde e Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega. Kama kuna pando la shetani kokote naling'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna pando la adui kokote naling'oa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama kuna pando la shetani kokote naling'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna hila ya shetani ya kila namna naing'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kamba aliyofungwa, kamba aliyofungwa, ninamfungua hiyo kamba kwa jina la Yesu. Ninamfungua hiyo kamba kwa jina la Yesu. Maneno mabaya aliyotamkiwa, yawe yalitamkwa usiku au mchana, ninayakusanya kwenye ulimwengu wa roho, nayafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, kamtetee, kampe neema. Yesu mkumbuke mtu huyu. Yesu mkumbuke mtu huyu. Kama amefungwa kifungo afunguliwe. Kama amefungwa kifungo afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako e Bwana ikamtetee, nguvu zako Mungu zikamwonekanie. Anakuhitaji Baba kwa viwango vingine. Anakuhitaji Yesu kwenye maisha yake. Anakuhitaji Mungu uliyeziumba mbingu na dunia. Anakuhitaji Mungu uliye Alfa na Omega. Kila aina ya laana, kila aina ya mapando, kila mipango ya shetani, roho za nyoka zikatoweke kwa jina la Yesu aliye hai. Zikatoweke kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kifungo cha kichawi, ewe pepo toka ndani yake. Ewe uliyemshikilia huyu toka ndani yake. Mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto wa damu ya Yesu. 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 Unasambaratisha hiyo ngome. Unasambaratisha hiyo ngome. Unasambaratisha hiyo ngome. Unasambaratisha hiyo ngome kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu Baba mtenda maajabu. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema sasa. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema sasa. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema sasa. Roho za uchungu na kila kifungo cha siri, kifungo cha siri, kifungo cha siri, na kitosha kwa jina la Yesu aliye hai. Na kitosha kwa jina la Yesu aliye hai. Na kitosha kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu mtetee huyu. Bwana Yesu mtendee huyu kwa jina la Yesu Mwokozi. Akuone wewe, akuone wewe, afanikiwe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu utendaye matendo makuu katikati ya watu wako. Ninamleta mtumishi wako huyu mbele zako, e Bwana. Mungu, unalijua hitaji la moyo wake.
Ninamwombea katika hitaji hilo kwa jina la Yesu. Baba, pigana nao wanaopigana naye kwenye ulimwengu wa roho. Kila aina ya kalenda iliyopindishwa, kila aina ya hatima iliyopindishwa, ninaitengeneza kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila aina ya mipango ya adui shetani ikatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu mtenda maajabu, neno lako linasema tukutwike fadhaa zetu zote. Baba, fadhaa zake zote nazileta mbele zako. Baba, kamtendee, mtendee, awe ni yeye sasa, yawe ni majira yake sasa. Ninamwombea sasa na hitaji lake, ninamwombea sasa na hitaji lake, ninamwombea sasa na hitaji lake, ninamwombea sasa na hitaji lake katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu kamkumbuke, kamtendee, afanikiwe katika yote kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila kifungo cha masikio naachilia damu ya Yesu ya agano jipya kwenye masikio haya. Naachilia damu ya Yesu ya agano jipya kwenye masikio haya. Naachilia damu ya Yesu ya agano jipya kwenye masikio haya. Kila pando la shetani likatoke, kila pando la shetani likatoke, kila pando la shetani likatoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Mungu ikamfunike, neema yako Mungu ikamfunike. Bwana Yesu, wewe neno lako linakushuhudia katika Mathayo 4:23, unaponya magonjwa yote na madhaifu yote. Baba, kamponye magonjwa yote na madhaifu yote. Naomba ukawe ni wakati wake sasa. Naomba ukawe ni wakati wako sasa. Naomba ukawe ni wakati wake sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu mtendea kuone wewe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, namleta mtumishi wako huyu mbele zako e Bwana. Namwombea kwenye mahitaji yake yote, mahitaji yake yote ambayo Bwana Yesu anakuhitaji kwayo. Ninamwombea ukampe neema, ukampe uzima, ukampe kibali. Baba, pigana nao wanaopigana naye kwenye ulimwengu wa roho. Kila aina ya upinzani wa adui shetani na utosha kwa jina la Yesu. Yesu kamtetee, kampe nguvu. Yesu kamtetee, kamwokoe kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, shughulika na yote ambayo e Bwana unatamani ushughulike nayo kwenye maisha yake. Naomba ukamtetee, naomba ukamlinde, nguvu zako zimfunike kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, pigana nao wanaopigana naye kwenye ulimwengu wa roho. Kama kipo kifungo cha adui shetani na kitoa. Kama kipo kifungo cha adui shetani na kitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kipo kifungo cha adui shetani na kitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia damu ya Yesu ya agano jipya ndani ya mwili huu. Naachilia damu ya Yesu ya agano jipya ndani ya mwili huu. Naachilia damu ya Yesu ya agano jipya ndani ya mwili huu. Mungu Baba kamtetee. Kama kuna laana ya kunenewa au kutamkiwa, ninaifuta kwa jina la Yesu. Kama wako waliosema atafanikiwa, akafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama wako waliomwekea mipaka kwenye ulimwengu wa roho, naifuta hiyo mipaka kwa jina la Yesu. Baba kamtetee, kampe neema. Bwana Yesu mtenda maajabu, shughulika naye akuone wewe. Katika jina la Yesu afanikiwe. Kwenye hitaji la moyo wake akuone wewe. Bwana Yesu, unapozuru wengine, usimpite mtumishi wako huyu kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namleta mtumishi wako huyu mbele zako. Namwombea neema na uzima, namwombea kibali na nguvu, ushindi wa mbinguni uambatane naye. Baba, pigana nao wanaopigana naye kwenye ulimwengu wa roho. Kila nira ya shetani ikatoweke kwa jina la Yesu. Yesu wa miujiza tokea. Yesu wa miujiza tokea. Yesu wa miujiza tokea. Akuone wewe sasa, akuone wewe sasa. Kile kilichofunga maisha yake, kamba iliyofunga maisha yake, ninamfungua kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kamba iliyofunga maisha yake ninamfungua kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuita e Bwana, wewe mtuliza zoruba. Baba, tuliza zoruba za maisha yake. Hali ambako kuna kifungo cha adui, kikatoke kimwachie kwa jina la Yesu. Kikatoke kimwachie kwa jina la Yesu. Kikatoke kimwachie kwa jina la Yesu. Kama kuna roho yoyote ya kipepo, kama kuna roho ya nyoka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. Namwombea kufunguliwa mwili, kufunguliwa nafsi, kufunguliwa na roho, azione baraka zake katika jina la Yesu. Yesu, tokea kwenye maisha yake, akuone wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, namleta binti huyu mbele zake Bwana. Namleta binti huyu mbele zako e Mungu. Namwombea neema na uzima, namwombea kibali na nguvu. Yesu, kutana naye. Yesu, kutana naye kwenye hitaji lake katika jina la Yesu aliye hai. Huu mwaka ukawe ni mwaka wake. Huu mwaka ukawe ni mwaka wake katika hitaji lake analohitaji. Yesu, naomba ukamtendee Bwana kwa jina la Yesu aliye hai, afanikiwe kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mbarikiwe sana.